Kweli jirani, angalia nywele zangu hizi. Hizi nywele zangu na huyu mtoto nywele shombe shombe. Mimi na nywele shombe shombe. Naambie we jirani, nimekuja hapa kuamua hivi vita.
Sasa nikwambie mzee, nywele hizi ni za kwako, pua ni ya kwako, masikio ni ya kwako.
Sasa angalia ile pua. Ipo si ya Msomali yangu. Masikio. Nilianza lini kawa na nywele shombe shombe?
Sasa yule mtoto yule mkubwa, angalia huyo Musa, mbona nywele ni za kwako?
Sasa hawa, huyu akike huyu, angalia nywele zake.
Angalia huyu ni wa kwako, angalia huyu, wote hawa ni wa kwako.
Nywele za huyu unaona? Hata ninakuwa rasta. Huyu zinaweza kwa rasta huyu Msomali huyu.
Nakwambia hizo nywele ni za kwako.
Utabeba Msomali mpeleke kule kwa Msomali.
Sasa mzee, mzee, jirani
Na
Anamdhalilisha hivyo,
yangu,
napigiwa mzigo.
jirani,
anamdhalilisha hivyo.
Mzigo unapigwa rawaziwazi namna hii.
jirani, jirani, naomba nikwambie kitu. Vyombo vya sheria vipo, usijichukulie sheria mkononi ya kwenda kuanza kupigana na mama mara na watoto mara nini. Mimi ninachoomba kuanzia leo, wewe una hela, kapime DNA, ndio itakayokujulisha mtoto wa kwako au sio wa kwako. Jirani, uwe na amani.
Jirani, umeongea ya wazi. Sasa mimi baba, watoto wabaki mpaka nitakapoleta nini? Daktari upima DNA. Na sasa hivi mimi ni mguu na mguu na wewe. Kwa sababu ndio kiongozi hapa, jirani mwenye kiongozi, tunaenda kwa wewe tunamleta dokta hapa wapime DNA wote. Na ikitokea Msomali, msinite mbaya. Aidha nimwachie nyumba ama atoke huyu. Huyu mwanamke tulikuwa tunapendana miaka 18 mpaka mtoto amfikia miaka 18. Leo unadanganywa tuna sukari za Kisomali. Sukari ya vijora.
Hapa jirani, hapa hatoki mtu, atakayetoka ni wewe.
Haya, twende. Twende kumleta daktari.
Huyu mama atakaa hapa na watoto. Wa kutoka ni wewe baba, ambaye unaweza kusikiliza maneno ya nje huko ndani na kuja kusikiliza huko.
Sasa mke wangu, ngoja mlete.
Mimi nina swali. Mimi nina swali kwako jirani. Huyu mtoto ana umri gani?
Huyu mtoto mdogo.
Ndiyo.
Huyu ana mwaka mmoja tu na miezi.
Mwaka mmoja na miezi.
Na miezi.
Kwanzia amezaliwa ulikuwa hujui kama wa kwako, ulikuwa hujawahi kumuona?
Sasa kila kuchao anabadilika sura, mara hiyo pua inakuja ndefu, mara sikio ilikuwa fupi sasa inazidi kuwa ndefu. Unajua mtu anakuwa na sura anabadilika. Na huyu atakuja kuwa Msomali kamili, tena Msomali atatutishia huyu. Ni tishio kubwa. Msomali, mnajua Msomali ama mfanya kumsikia nyinyi Msomali? Anaweza kuingia hapa hata kwa kuna ng'ombe na kuku akaziba, wewe umelala. Huyu mimi nitaogopa sana huyu, mimi namuogopa.
Jirani, yaani jirani, kitanda hakizaagi haramu.
Mnamjua Msomali?
Ulisema wewe ni mke wangu mpaka kifo kitutenganishe.
Mmesikia Msomali ama mnamjua? Mnamjua huyu?
Je, ni nani aliyekutenganisha kama sio kifo?
Basi jirani
Je, ni nani aliyekupa maneno? Wewe mzee unaonekana una michepuko huko nje, ndio maana unakuja kumdharau mke wako na kumdhalilisha mbele ya watoto.
mke.
Hiyo sio heshima, kumdhalilisha mke wako.
Sasa yameisha. Mimi we jirani, mtoto abaki naye na kila kitu, tulete ile daktari apime DNA. Nyinyi mnajua Somalia ama mnafanya kuwasikia?
We mzee una hela za kuharibu sana.
Wewe mimi sina hela lakini mnamjua Msomali? Huyu mtoto ni Msomali. Ile siku ile alikuwa mdogo, liona kama mfana mimi. Mara mdomo na kwa mpana. Mara kikaa tu mwezi mitatu pua na kwa ndefu.
Sasa nikwambie,
Hivi masikio nywele zishaanza kulala chini. Mimi sitaki Msomali, niache.
wewe nina wasiwasi na wewe, mimi nina wasiwasi na wewe.
Bye bye. Jirani, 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 bye.
Sheria itafuata mkondo wake basi.
Kwa heri basi. Panga mtafutie mwanamke.
Sheria itafuata mkondo wake.
Nyinyi mnajua Msomali ama mwasikia nyinyi? Nyinyi.
Nasema sheria itafuata mkondo wake.
Nyinyi. Mna majazi mna
Mzee, umekuwa una masikio makubwa lakini hayasikii. Ina maana wewe unasikiliza maneno ya nje kuliko ndoa yako.
basi nyumba mpe jirani yako na watoto, chukue na huyo Msomali. Siku akija kifuka hapa mtajua, mtakuwa hamunyi nyinyi. Kweli hapa ndani akiingia Msomali kukojoa mkojoa.
Nakwambia wewe nenda zako. Wewe huwezi kututishia. Jirani anakutishia nini?
Nini bana? Mimi nakwambia kabisa Msomali huyu akija kwa mkubwa mtakuwa hamuli hapa.
Watoto watabaki. Nakwambia hivi, watoto ni wa kwako, kila kitu.
Kukojoa hamtakojoa, ukikojoa usiku wewe.
Wewe hujui wajibu wako. Umeachia nani majukumu?
Basi.
Majukumu yako huyajui.
Jirani, hapa ni kwa watu. Tumeshawashauri, kama watasikiliza ushauri wetu, watafanyaje?
Watafuata.
Wataufuata. Na we ni mtu mzima jirani yangu, umetoa maneno ambayo ni ya busara. Kama ni watu wenye akili timamu, watafuata maneno yako.
Sawa.
Sasa mimi ninachokuomba jirani, sisi tuende zetu, tuache na mambo yao.
Haya, watoto bye, kaeni kwa amani.
Bye watoto.
Bye.
Bye.